Dozen Selection.
2019 tunaona nini?
Naona vitu vingi sana kwa sababu seems like huu mwaka umekuwa ni mwaka ambao tumewekeza, tumepanda. So hopefully tutavuna sana kwenye 2019. Inshallah, yeah.
Mafanikio gani ambayo unaweza kuya count 2018 umeyapata?
First of all, nimefanikiwa katika miaka yote ambayo nimekuwa nikifanya muziki. Huu ndio mwaka wa kwanza ambao nimeanza kufanya kazi mwenyewe, najisimamia mwenyewe na kampuni yangu ya Dream City. All in all, I'm so grateful. Mwaka umekuwa wangu wa mafanikio sana.
Sawa, within 7 to 8 years umekuwa ndani ya lebo mbili kama sikosei, na muziki wako umeufanya vizuri na nini, japo kuna mitikasi imetokea hapo katikati. Sasa hivi uko you as you na kampuni yako. Unahisi Young Dee alikuwa anakosea wapi
Kila kitu kina utaratibu wake. Siku zote wanasema kwamba usipokuwa na mipango yako binafsi utaishia kuishi kwenye mipango ya mtu. Kufikiria hivyo nikaona kwamba acha, kwa nini nisichukue jukumu la kujisimamia mwenyewe, kwa sababu naweza. Nimekuwa kwa muda mrefu kwenye muziki na experience. Hicho nilicho nacho ngoja nikitumie vizuri kiweze kutengeneza maana ya kuwepo kwenye muziki kwa muda wote huo. Kujielewa na kuweka focus tu na kuamua kabisa kwamba inawezekana, then that's how we go.
mpaka kumtrust mtu na kufanya naye kazi, na inabidi awe na vigezo gani, inabidi aweje?
Ese, kwa muda mrefu ambao mimi namshukuru Mungu, kwa muda mrefu ambao nipo kwenye muziki nimeweza kupata picha nzuri sana, nimejifunza vitu vingi sana. So hiyo ni moja ambacho ni silaha yangu ambayo naitegemea sana, kwa sababu naamini kila najua huyu ni msanii mkali, huyu si msanii mkali, huyu anaweza, huyu hawezi, huyu ana nini, huyu ana nini, yani najua. So I'm blessed kwenye hiyo sehemu. Kiacha mambo yote, hiyo ni moja ya kitu ambacho nimebarikiwa kwa muda ambao nimekuwa kwenye muziki. So when I say huyu mtu anaweza, anaweza. So make sure unamsikiza huyo mtu.